Profesa Kabudi ambaye amefanya mazungumzo na Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora huko ofisini kwake Mazizini, amesema lengo la kuja Zanzibar ni kupata uzoefu kutokana na Zanzibar kupiga hatua katika maeneo hayo.
Tunapojiandaa kuimarisha mfumo wa wasajili wasaidizi katika halmashauri zote, maana ndio jukumu tumepewa serikali, na maana hiyo ni Wizara ya Katiba na Sheria, ili tuweze kuratibu vyema utoaji wa msaada wa kisheria kwa wananchi na kutoa msaada wa huduma za kisheria kwa masuala ya mirathi na ndoa. Tumeona mahali pa kuanza napo kujifunza, kupata uzoefu ni Zanzibar.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haroun Ali Suleiman amesema vikao hivyo vya ushirikiano mbali na kuimarisha uwajibikaji bali pia ni kuimarisha muungano wa Tanzania. Wakati huo huo, Waziri Haroun amewakumbusha wakurugenzi wa utumishi wa taasisi za SMZ kutekeleza wajibu wao katika kuhifadhi na kukusanya taarifa za watumishi wa umma kwa usahihi ili kuepuka ucheleweshaji wa stahiki zao wakati wanapostaafu.
Baadhi ya wakurugenzi wa utumishi ni responsible. Mfanyakazi tarehe ya kuajiriwa, tarehe ya kuzaliwa, kumbukumbu zote muhimu ziko kwa utumishi, kwa sababu ndio unayemwajiri yule. Wewe ni katibu mkuu ndio mwajiri mkuu wa wizara, lakini utumishi ndio penye data zote za watumishi. Je, takwimu zile mmeziweka vizuri mahali pazuri, zikihitajika zinafahamika? Je, mna mpango wa kujua kwamba tarehe ngapi ikifika fulani atakuwa tayari anaanza mpango wa kustaafu? Do we know that? Tatizo linalokuwepo, inafika mpaka ile miaka ya kustaafu, miaka 60, hamjafanya taarifa zote, hamjapeleka kokote kwa mfanyakazi wangu huyu, wala hamumshauri, anashtukizwa tu, anapata barua kutoka utumishi kwamba ikifika tarehe fulani si mfanyakazi tena wa serikali.
Katika mafunzo na wakurugenzi utumishi yaliyoandaliwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF, mkurugenzi wa ZSSF ndugu Nasor Shabani Amer amesema kuna vitu vinavyokosekana katika kutoa mafao, miongoni mwa sababu ni kukosekana kwa taarifa muhimu za wastaafu.
Wastaafu wa watu wanaotaka kutoa mafao kuweza kutoa yale mafao kwa wakati, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakosekana kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Lakini sisi ndani wenyewe tumekuwa tunajua changamoto hizi zinatokana na nini, gani ambacho kinatakiwa ili aliyonufaika apate kunufaika wake kwa wakati.
Nikiripoti ni Zuena Haji, ZB.